Mchezo kati ya Yanga Sports Club wakicheza na Mwadui Football Club kutoka kule wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, nyakati hizi za jioni, mashabiki wakijitokeza si wengi lakini si haba, pengine ukubwa wa uwanja unasababisha wakati mwingine kuonekana watu wako wachache mno, wanapata burudani. Kumbuka Yanga wanaanza leo mzunguko wa pili, lakini wakiwa na kiporo cha mchezo mmoja wa raundi ya kwanza. Haruna Moshi Boban akianza leo mbele pale na Amissi Tambwe. Na kama kawaida wale mashabiki wenyewe wa kushangilia, ambaye mwaka juzi Almanusura yeye Ngasa pamoja na Babu Ali wangejikuta wako Yanga, lakini akatokea kutokea, kila mmoja akaenda njia yake, yeye akaenda Lipuli, Ngasa akaenda Ndanda kule, Babu Ali Mbeya City. Lakini Ngasa amebahatika msimu uliofuata yuko ndani ya nyumba. Mrisho Khalfan Ngassa, moja kati ya vijana wenye kasi kwenye mchezo kwa takribani miaka 10 kwa wale ambao wamefuatilia ligi, akiwa kule Kagera Sugar mpaka na kwenda Yanga kwenye ligi ndogo ile 2007 kituo cha Arusha, akiingia na kutoka kumsaidia Saidi Maulidi, mpaka sasa bado yumo. Kwa kwenye ile challenge ya miaka 10 Mrisho Ngassa bado atakuwa yuko kwenye jezi ya Yanga. Maana 2009 2019 yeye bado alikuwa na miaka mingi zaidi. Kamisa mchezo akionekana pale Isaac, na mara baada ya hapo akarejea kwenye mchezo dhidi ya African Lyon kule Sheikh Amri Abeid Arusha, akichukua nafasi ile ya Kabwili. Leo anaanza katika mchezo dhidi ya Mwadui tena. Kwa bila shaka kumbukumbu zile hasa zipa nafasi sana sije ikamtia. Naam, huyo ni Isaac Munisi Gaga ndo kamisa mchezo leo, ambaye atakuwa na hakikisha anafuatilia mambo kadha wa kadha. Fikiri Yusuf yeye ndo atakuwa mwamuzi wa katikati, Abdalla Rashidi kutoka Pwani, lakini vile Abdalla Uhako kutoka Arusha na Bakari Rashidi kutoka Dar es Salaam atakuwa pale mezani, bwana mdogo huyo ambaye ana kalamu pale. Na Ibrahim Ajibu Migomba captain, mchezo wake wa kwanza unaenda kuwekwa kwenye historia, anaenda kuomba ushauri tuanzie wapi. Amepewa maelekezo wapi aanzie, anaambia sawa, takuja kuiweka baada ya miaka 5, 10, 20 kwamba mechi yake ya kwanza kuvaa beji. Hiki ni kikosi cha Yanga, Klaus Kindoki akikaa langoni na kule mbele Ibrahim Ajibu Migomba na Haruna Moshi Boban pamoja na Amissi Tambwe ndo atakuwa kwenye mstari wa juu kule kuhakikisha Ibrahim Hamadi golikipa ambaye alikuwa kule Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi yuko kwenye bench akisubiri chochote kitakachotokea. Andrew Vincent, Haji Mwinyi, Kaseke Mateo wakisubiria nje. Yanga wakiendelea kwa upande wa jezi, natafuta tafuta timu ambayo kidogo itakuwa labda inawezekana inaifukuzia Yanga kwa kubadilisha jezi, lakini kwa msimu huu Yanga kwa kweli wamenoga upande wa jezi. Arnold Alfred Masawe goalkeeper ataendelea kusimama pale langoni, na kule mbele Ditram Nchimbi ndo atakuwa akiongoza mashambulizi yaje. Captain Idi Mobi Faume kwa upande wa Mwadui. Filimbi ya mwamuzi Fikiri Yusuf kutoka Morogoro ikiashiria kwamba Yanga wanaingia kwenye mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Japo mzunguko wa kwanza wameacha kiporo kimoja dhidi ya Azam FC, lakini sasa huu ni mzunguko wa pili. Pembeni kule naijaza ndani kwenye lango la timu ya Yanga, Almanusra angeukuta Nasir alichumpa yule mpira akaukosa. Ile staili kateleza. Haya, Haruna Moshi chezewa ndivyo sivyo. Anko katika papatu papatu ile akakutana na Revocatus Richard, foul ikiwa ni mara tatu kwa mara mbili, mbili wakicheza Mwadui, Yanga wakicheza mara tatu. Wameweka na ukuta pamoja na kwamba ni mbali kwa kiwango hicho. Ajib Captain Ibrahim Ajibu Migomba, captain La, la, la. Hizi sasa sifa. Nilitilia mashaka ule umbali. Laiti ningalijua nisingelisema ni mbali. Ibrahim Ajibu Migomba anatanguliza Yanga uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ule umbali lazima tuupime. Lazima injinia aje tupime ule umbali. Hana wa kumlaumu golikipa Arnold Alfred Masawe. Kutoka alipopiga mpaka kwenye mstari wa 18 ndio umbali huo huo 18 mpaka kwenye mstari wa goli. Shuti limekwenda moja kwa moja nyavuni. Kama ni kupima pale kapima na kipimo kinaitwa Kobiro. Wanajua fundi wa jenzi peke yao Kobiro. Yanga moja. Mzunguko wa pili unataka kuonekana mzuri kwao. Gonga kichwa kile. Namna gani ilikuwa nafasi nzuri ya kusawazisha ile kwa Mwadui. Kwa nafasi nzuri sana ile. Ilipigwa ile na Ditram Adrian Nchimbi. Lakini kichwa kilichopigwa na Salum Aiyee Salim na Moshi Boban. Kaubetwa uzuri ule kwa Amissi Tambwe anajitangulizia. Mwamuzi anasemaje? Kafunika. Mwamuzi amefunika. Na kadi inatoka kwa Frank John Magingi. Frank John Magingi akipewa kadi ya njano. Alikuwa anakwenda Amissi Tambwe akavutwa jezi ile. Hakukuwa na namna. Hakukuwa na namna ambapo mwamuzi anaweza kaamua tofauti. Kwa upande huu unaweza ukaikuta jeshini. Upande wa kusini huku. Ajibu anatoa golikipa anaitoa nje. Cheza maridadi kijana Arnold Alfred Masawe. Alijiamini sana. Golikipa naye akakawa imara. Ameanza kona fupi. Ibrahim Ajibu anajitangulizia mwenyewe. Ya pili, ya tatu, Ajib! Alidribble ile akajikuta tu anasogeza, lakini shuti lake lile wakati huu limekwenda pembeni. Geveke. Ibrahim Ajibu Migomba pata nafasi nzuri tu ya koja pena kapteni vipi? Alijiamini sana kwamba atafunga tu, lakini kipa naye akawa tayari ameshajua timing yake akaitoa nje. Na goalkeeper alikuwa sahihi katika mahesabu yake ya kutoka. Idi Mfaume Mobi, Ditram Adriani Nchimbi anaijaza ndani, Kevi anaondoa. Bado mpira una mwenyewe, Kindoki ametoka. Haya, kaa uzuri beki, bado nafasi nyingine, la haula, anapiga nje. Anawaambia yeye watulie, wakati yeye alitoka hajawaambia wenzie. Maana ilikungutwa shuti lile kama si imara wa Abdalla Haji Shaibu kupiga kichwa kama nadaka. Ditram Nchimbi anaingia nao, Ditram Adrian Nchimbi anaijaza ndani kule, Salim Aiyee kijishuti. Kindoki kwa pasi nzuri, umaliziaji wake haukuwa sawa sawa pale nyuma. Kevin ndani, Haruna Moshi pembeni kule kwa Ibrahim Ajibu, anaurejesha ndani, Tambwe! Haya haya, Hamis Jocelyn Tambwe, haya ndiyo magoli yake, haya ndiyo magoli yake yalopelekea mtu ukipigwa kichwa anakwambia umepigwa bonge la Tambwe. Anaukwamisha wavuni na kuiandikia Yanga goli la pili.
Inaonekana mzunguko wa pili umekuwa mzuri kwa Yanga. Natikisa kichwa kijana Oti Joseph. Nini kimetokea? Haruna Moshi alipiga ndefu kule kwa Ibrahim Ajibu Migomba, akaiseti usawa wa kichwa ukakuta Tambwe. Alichofanya Tambwe ni kupiga vile vichwa vya Amissi Tambwe na ukwamisha wavuni, magoli mawili kwa Yanga. Yanga mwaka huu kama wanaendaenda hivi. Kelvin Yondani pigwa ndefu ndani kule, anaingia nao Anko Tambwe ka uzuri, golikipa anapangua. Bado Ibrahim Ajibu Migomba anafanyaje? Anaingia nao ndani, Ajibu anauchopu ndani kule, lakini anakoa uzuri vijana wa Mwadui. Ilipigwa ndefu ile kumtafuta Mrisho Ngasa na akaiwai, hakuwa mchoyo, akataka kumtengenezea Tambwe. Tambwe katika kupiga goalkeeper kawa sawa sawa. Sasa Tambwe pale unambetulia juu apige kichwa. Mwamuzi amesema ile ni naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ibrahim Ajibu Migomba akipiga goli moja maridadi, shuti likipigwa kuanzia Mbagala mpaka Tegeta kule Nyuki na kuingia nyavuni moja kwa moja. Hii Mbagala Tegeta Nyuki, ruti ambayo hata daladala bado hazijaanza, na kwenda moja kwa moja kwenye nyavu na kunyanyua benchi zima pamoja na mashabiki wa Yanga. Ilikuwa ni goli la mapema, goli la kwanza kwa Yanga. Wachezaji wa timu zote mbili wakielekea kwenye vyumba vile kwenda kuambiwa mawili matatu, cha kurekebisha, cha kuongeza na mengineyo, na kwenda kupumzika kidogo, pumzisha mapafu yale ili kurejea kumalizia dakika nyingine uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Dakika 45 zikimalizika, mimi ni Pasco Kabombe. Yanga magoli mawili, Mwadui 0. Nasubiria penga cha mwamuzi na kimesikika Fikiri Yusuf kuashiria kwamba kipindi cha pili ndo hicho kinaanza. Kutakuwa na comeback ya aina yake hapa, au Yanga ndo kama watasimama wanakwenda, kama watasimama wanasogea. Mobi Masawe Geveke. Sasa haya maskhara, haya maskhara. Tambwe na kosa, alikuwa na nafasi ya kumwekea Haruna Moshi pale kota dodo lile. Mgeveke angekuwa ametoa bonge la assist. Kwa kama la Gerard ile kwa Drogba. Ameamua kuvusha katikati pale, anaona kama upiti. Ajibu amejitangulizia mwenyewe. Ibrahim Ajibu Migomba anatafuta mtu wa kumwasisti, wanavurugana wenyewe. Jaribu Faisal! Tototo! Chu chu chu. Ajigi jigi Feisal Salum Abdallah. Fei Toto. Leo goalkeeper Arnold Masawe anapata tabu kweli kweli na makombora haya ya Mbagala mpaka Tegeta Nyuki. Naonekana kama ameshampatia hivi. Goli la tatu kwa Yanga. Mwadui dhofu ile hali sasa. Ilipigwa pasi ile Feisal Salum Abdallah, Fei Toto kunjuka shuti lile Mbagala Tegeta Nyuki.
Goalkeeper Arnold Alfred Masawe leo kama ana diary basi siku hii ataiandika. Wanamtesa kweli kweli. Yale ndo mashuti unapima ule umbali. Irakoze Salmaiye kaurudisha chini kule, unawekwa kimiani kule, bado nafasi nyingine kwa Otu Joseph. Otu Otu pale, mwalimu hana cha kukufundisha tena, mwalimu hana cha kukufundisha. Wenzake wawili wakiwa kwenye nafasi nzuri zaidi, wametoa nje Joseph Otu Samuel. Osha tena Ngasa. Paul Godfrey namba 2 ya taifa, namba jezi yako. Kijana aloingia kipindi cha pili Wallace Kiango, Revocatus Richard. Mwadui anaonekana kuzinduka dakika hizi na bado zipo nyingi tu. Ditra Munchimbi anaujaza ndani kule, nafasi ile kwa Mwadui anaweka ndani ya nyavu. Kichwa maridadi kile cha Salim Aiyee baada ya gonga gonga zamana kwa kuhamisha moja kwa moja nyavuni. Mabeki wa kibaki wamesimama hivi wa Yanga na goalkeeper asijue wapi mpira umepita. Goli moja kwa Mwadui. Kati wa Mrisho Ngasa akielekea bench na Juma Saidi Juma Ali Makapu ndo anaingia. Anaingia Saidi Juma Ali Makapu. Ilijaza cross nzuri sana ile na Ditra Munchimbi ikamkuta Salim Aiyee katikati ya beki na goalkeeper akapiga kichwa pale pale bila ajizi, ameukwamisha nyavuni. Yanga wakabaki wanatizamana pale, nani amtume nani? Ameamua kuongeza mkabaji Yanga, maana Makapu kiasili mkabaji. Haya, Frank John kasi yake imeongezeka. Salim Aiyee penyeza nzuri sana ile. Mwamuzi anasemaje? Kabumbu linaendelea. Yondani Ibrahim Ajibu Migomba kajitangulizia ndefu sana ile. Foul yenyewe jinsi ilipotokea, tackling ile ya Juma Abdul. Amerejea uwanjani. Inaonekana pia bado anachechemea chechemea. Geveke Revocatus Richard. Naam. Yanga wanaendelea kujikita kileleni. Yanga wakiendelea kujikita kileleni kwa kupata alama 3 na magoli 3. Wakati Mwadui ikiwa ndo timu ya kwanza kutoa mchango wa alama 6 kwa Yanga kwa msimu huu. Wameshamalizana, hawadaiani. Walifungwa Shinyanga, wamefungwa na Dar es Salaam. Alama zote 6 Yanga wakichukua kwenye michezo miwili dhidi ya Mwadui. Na hapa ni kila mtu ashinde mechi zake. Mimi ni Pasco Kabombe. Yanga magoli 3, Mwadui goli 1.
Okay, Ibrahim Ajibu, mchezo wako wa kwanza ukiwa kama nahodha, mnapata ushindi wa magoli 3-1, unafunga goli moja na goli moja lingine una assist. Unajisikiaje kwa hilo?
Kwanza najisikia furaha na napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru kwa kupata matokeo haya.
Muonekano ukipambana sana uwanjani, kila upande wa uwanja upo. Nini hasa ambacho kinaleta hali hiyo? Kwa sababu ya unahodha ama?
Hamna, ni maelekezo tu ya mwalimu, kwa sababu mpira bila kujituma matokeo kidogo yanaweza kuwa mtihani. Kwa hiyo lazima tujitume, tupambane ili tupate matokeo mazuri.
Baada ya mchezo wa leo, Yanga inasafiri kwenda Shinyanga, inaenda kukabiliana na Stand United. Mnautazamaje mchezo na mnaelekea kwenye maandalizi ya mchezo huo? Mnahisi nini hasa ambacho mtaenda kufanya kule ili muendeleze limbwi la ushindi katika timu yenu?
Mchezo utakuwa mgumu na sisi tumejiandaa na imani tutaenda kupambana tupate pointi 3. Asante sana.
Idi, mmepoteza mchezo huu dhidi ya Young Africans, Yanga akiwa katika uwanja wa nyumbani. Mmeonekana mkicheza vizuri kwenye vipindi vyote viwili, mnacheza kuanzia kwenye goli lenu mpaka kwenye safu ya wapinzani wenu, lakini upatikanaji wa goli unakuwa ni mgumu. Tatizo liko wapi katika timu yenu?
Cha kwanza mimi naweza kusema kwamba hatukuwa na bahati, lakini kitu kingine mimi nadhani uselfish wa baadhi ya striker zetu, kwa sababu tumeweza kutengeneza nafasi, tumefika golini, lakini katika umaliziaji imekuwa tatizo.
Mwalimu hajasema chochote kutokana na tabia hiyo toka mwanzo wa ligi mpaka leo, mzunguko wa pili wa ligi unaendelea mwishoni.
Mwalimu anaweza akaliongelea hilo, lakini kinachobaki ni utimizaji wa majukumu wa sisi wachezaji wenyewe. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaingia uwanjani akafanya vile ambavyo anavyohitaji. Sana sana sisi ndio tutatakiwa tufanye kile ambacho anahitaji tufanye. Lakini tu niseme kwamba imeweza kuwa tu bahati mbaya kwetu, kwa sababu tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wametengeneza nafasi wametumia.
Baada ya mchezo kumalizika, mchezo wa leo mmeonekana kutoridhika, mnamshambulia mwamuzi. Nini hasa?
Mimi nadhani mpira huu ulikuwa live na watu wameona kile ambacho kimetokea, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu maamuzi yalikuwa ni ya utata, lakini maamuzi naye ni binadamu, inaweza kuwa labda amegafilika au labda matakwa yake mwenyewe, lakini mimi naweza kusema kwamba raia wameona kile ambacho kakosea. Kama ilikuwa ni bahati mbaya sawa, lakini kuna baadhi ya sehemu kidogo mwamuzi ameteleza.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.